Nimeshuka tayari. Ah, okay. Sasa hapa nilipopaki gari usalama upo? Ah, poa, haina shida. Ah,
Jamani. Jamani, wewe si Santana? Jamani, yani nakuona kila siku katika channel ya YouTube ya Mtamani TV.
utaumia basi.
Jamani, wewe kaka kumbe handsome kiasi hicho.
Ah,
Yaani wewe kaka handsome wewe jamani, wewe mzuri.
dada, tuheshimiane basi. Sawa. Ah, sitaki mambo hayo sasa.
Jamani.
Sawa. Sababu yani unashika shika na picha gani?
Yaani nimefurahi.
Tuheshimiane, sawa. Mtu anapokuheshimu jaribu kumheshimu.
Yaani nimefurahi kweli nilipokuona. Hata mimi napata story ya kusimulia. Kukutana na mtu kama wewe.
Ah, asante, nashukuru. Sema mimi sasa hivi muda umerest sana. Mimi nina interview nataka nikafanya hapo, nimemweka mtu kishenzi. Kama utaweza kuni wait fresh, kama dakika 15 hivi nitakuwa niko kwako.
Basi sasa mimi nakusubiria hapa maana nina furaha katika moyo wangu kukutana na mtu kama wewe.
Asante, asante.
Jamani, furaha na handsome moyo.
Dada vipi?
Poa.
Mzima. Mbona kama hivyo umependeza hapo kwa sehemu kama hii peke yako nini sasa hivi?
Kwani vipi?
Nimekuuliza tu. Eh, sikia sasa. Njoo basi tuongee.
Niache kaka, umelogwa ni unanigusa na nijua mimi. Watu wengine wa ajabu kweli. Unakuja tu mtu hata umjui unakuja tu unakuja kunishika hapa unanijua mimi.
Basi dada, basi basi usifike mbali basi, samani, samani dadangu basi.
Watu wengine kama wamechanganyikiwa bwana.
Unaona? Samani.
Naitwa Miss Mima. Nipo katika kipindi cha YouTube channel cha Director Mtamani TV. Hiki ni kipindi maalum cha mahojiano na masuperstar. Leo na superstar wetu anaitwa Santana. Mastaa wengi huwa wanatengeneza skendo ili wabaki kwenye usuperstar wao. Je, wewe umetengeneza skendo ngapi?
Ah, ni kweli unachokisema dadangu, ila mimi naamini kwamba kazi zako ndo zitakufanya watu wakutazame, sawa eh? Na siamini sana superstar, japo wengi wanafanya hivyo. Kuna mawili lazima utambue. Unaweza kufanya skendo ikabuma, unaweza kufanya skendo ikawa skendo kweli. Kwa niseme tu kwamba skendo pia inaendana na nyota, unajua, si ndio? Lakini in short, kazi zikiwa nzuri unaweza ukampita hata mwenye skendo zake, sawa? Sababu naona skendo zingine naona kabisa hizi za kutengeneza, hizi unaona kabisa hizi za mipango, zingine unaona za kule, zingine yani shagala bagala tu, ushaelewa? Lakini mimi naamini Mtanzania ukimtengenezea kazi nzuri kila mtu ataipenda. Naamini sana kazi zangu. Ndio maana mimi sijawahi kuwa na skendo na wala sitaki mambo hayo.
Watu wanasema kwamba wewe una wanawake wengi. Hii nayo ni skendo?
Hapana, haya ni maneno ya watu. Unajua mimi nina mwanamke mmoja tu. Sawa? Skendo ina maana kwamba ningekuwa nina hapa nina Subira, hapa nina Mwazani, hapa nani nimewaposti wote kwa nguvu afu mimi niko kati, hiyo ni skendo. Na nikasema Santana kicheche, Santana kiwembe wenyewe mnavyosema. Mimi sina mambo, mimi na mwanamke mmoja ambaye yeye tunaheshimiana ndio huyo, na sina wanawake mwingine. Sina mwanamke mwingine. Kama umesikia ni maneno labda huko mtaani mtaani ambayo sio ni kawaida kwa sisi wasanii kusikia mtu tembea na huyu, tembea na huyu. Mwingine anaanza tu kabisa mimi tembea na Santana girlfriend. It's okay, pengine nimemsindikiza kutoka hapa mpaka Mbagala, amesema anaenda kutangaza katembea na mimi. Kwa hiyo nalo linatokea.
Mafanikio gani umepata kupitia sanaa?
Unajua mimi sipendi sana kuweka wazi maisha yangu, sawa eh? Mafanikio ambayo nimepata mimi najua naamini mwenyewe. Ila kikubwa ambacho nashukuru kujulikana kwa watu, naweza nikafika sehemu hata kama mfano tumepanga labda kwenye shughuli example, tumepanga foleni ile yule Santana mpelekee sahani yake, kwa haina haja ya kukaa foleni. Hiyo pia ni moja ya mafanikio yangu.
Okay.
Kwa hiyo yani kujulikana na watu pia ni mafanikio. Yes.
Usuperstar wako umefanya filamu ngapi za Kitanzania?
Okay, yani mpaka sasa hivi takriban kama 23 hivi ambazo ninazozikumbuka mimi si Where is Love, kuna Outside, kuna Troublemaker, kuna Where nini It is Too Late, kuna Money Desire, kuna Inspector Santana, kuna Santana from India, Maoka, ni nyingi ambazo nimeshafanya. So ndio hizo ambazo nazozikumbuka na nyingine nyingi ambazo nimezisahau.
Changamoto gani umekutana nazo katika sanaa?
Okay. Changamoto ni nyingi, labda tu ni hizi ambazo nazifahamu mimi ni kwamba unaweza kukutana na mtu njiani, sawa? Yaani usumbufu yani wa pale pale. Ndio maana sometimes mara nyingi mimi huwa napenda kutembea na gari. Hata kama gari sina, niko tayari niazime hata mshikaji. Mfano kama na kwenye interview nimekuja hapa, mimi sina gari. Lakini mtu nikisema Santana bwana nisaidie gari nitakwenda interview napewa. Hiyo ndo yani kisa cha kuja na gari sio kulishaua, yani kustaki ile mtu akuone na nini, ndio maana muda wote ukinikuta utanikuta na kapelo. Sana kwa hivi napiga hapa. Nataka mtu hawezi kujua kuanzia puani.
Watazamaji wetu wa Director Mtamani TV, leo tumeishia hapa. Tegemee kuwa na superstar mwingine kwenye kipindi kijacho.
Yaani nimekaa nakusubiria.
Nani? Wewe nani?
Bwana bana. Umenisahau tumeonana hapa sio muda mrefu.
Niambie.
Bana, mbona unakuwa na mambo mengi sasa? Yaani nimekaa muda wote tu nakusubiria wewe.
Mbona sikiza nikwambie dadangu, kwa siku sina kutana na watu kibao, yani nianze kuclaim wewe ambaye
Basi sawa, tufanye maisha. Niko nishakusubiria hapa, niko nakusubiri uje.
Kwa unasema
Basi hata nipige picha na wewe, hata watu kwa wakajua kama mimi napiga picha na wewe.
ili iweje sasa?
Eh?
Ili iweje?
Basi tunaomba tu nipige picha na wewe.
Sikiza nikwambie dadangu. Kama unataka picha zangu ingia Insta, ingia Facebook, andika Ayubu Santana utaziona kibao. Chukua, weka ya kwako na ya kwangu, post.
Basi kaka usamani.
Nisikilize dadangu, sawa? Usipotezeane muda dadangu, sawa bwana?
Sawa, basi nilikuwa naomba na namba yako ya simu, tubadilishane namba.
Mbona tunasumbuana dadangu? Namba yangu wewe ya nini sasa? Alafu ili iweje?
Mawasiliano tu.
Mawasiliano bongo, hebu achana na mimi bwana. Wewe vipi bwana?
Ngoja kwanza useka kukatakata hapa. Nimeona mchezo mwanzo mpaka mwisho, nimekaa tu pale na wachoda. Unaona kana namba, si ndio? Habla andika hapo 0 0 0 mpaka mwisho. Andika sasa, unamwangalia nani? Afu wewe nini wewe mwanamke wewe? Ngoja kumpa namba. Mpe sasa. Mpe. Angalia bwana kitu gani wewe? Afu bibi, usindole Santana ule kwenye TV tunaangalia YouTube channel pale Director Mtamani. Ndio huyo. Ngojere. Wako kumbe ndio ile Santana. Lakini hata kama na usantana wako hapa kwenye mke wangu bwana, tuheshimiane kidogo. Mimi naheshimu kazi zako na nakukubali blaza. Lakini sasa namba nini kwa mke wangu bwana? Wewe star, angalia na usta wako, utembee na mastaa wenzako bwana. Mwanga mademu za watu, muona watoto hili kwa sababu limenona basi unataka tu. Angalia utakuja kutaka majini.
Wa Tanzania ni hii. Yaani pale ningemjibu pale, kesho tayari kwenye magazeti Santana kamdhulumu Mchaga. Ha? Mimi na watu rafiki yangu na